Unapopitia milango ya shule, unaweza kuona bendera mbalimbali. Inamaanisha kwamba sisi ni jamii jumuishi na inayomkaribisha kila mtu.
Sio tu Wayazidi, wakimbizi wa Kiafrika, Waafghani na Wabama. Tunajaribu kukwepa kuwagawa watoto kimakundi. Wanasambaa kila mahali papo shuleni. Watoto wanatumia Kiingereza wanachokifahamu katika mazingira ya shule na hata uwanja wa michezo.
Could you say to Mr. Abbasi and the family that they are more than welcome here?
Anasema karibu.
Asante.
I've got a lot of questions to ask him. They're part of the form that I have to fill in for the Department of Education.
Unahitajika kukamilisha kujaza nyaraka. Hakuna tatizo. Hakuna tatizo.
Okay. So Dad's name is Muharram Ali Abbasi.
من 6 کلاس تو افغانستان درس خوندم.
Jina lako ni Muharram Abbas.
Nimetoka Iraq, nina miaka 8. Kaka yangu anaenda katika shule hii.
Nilikuja hapa nikiwa na miaka 2 na nilitokea Burundi.
Nilizaliwa Burma, niliishi Malaysia kwa miaka 5.
Tuna shughuli mbalimbali na programu zinazolenga kuwaingiza katika mfumo wa shule.
Tuna vipindi vya kozi ya Kiingereza. Kuna wakimbizi 4 miongozi wa watumishi, mmoja kutoka Burma, wawili kutoka Afrika na mmoja ni Myazidi.
Nilipokuja hapa, walio wengi wao walikuwa na changamoto na watoto wengine kwa sababu hawawezi kuelewana, hivyo walisikia wametengwa na watoto wengine, na walikuwa wakija kwangu na kusema hatujui cha kufanya, hatuelewani. Unaweza kuja kutueleza wanachokisema?
Nilikuwa naogopa watu nilipoanza shule, sikuwa naongea sana darasani.
You come into school with me?
Mara nyingi huwa niko darasani muda wote nikifanya kazi na mwalimu. Kuna baadhi ya mambo ambayo hawawezi elewa, kwa hiyo tuko hapa kuwasaidia. Wakati walimu wanawafundisha, pia huwa tunawatafsiri watakavyosoma.
Come on, Sam.
Come on. Come on, Sam.
Come on, Sam.
Tunatambua maumivu ya walikotoka.
Could you ask Mr. Abbasi, does he want the girls to wear their headscarves to school?
Ndugu Abasi, unapenda wasichana kuvaa vilemba vyao wawapo shuleni?
والله دیگه آقا ما.
Ndiyo.
Tunafanya kazi hatua kwa hatua. Wanaweza kuwa na miaka 10 lakini bado tutalazimika kuanzisha chekechea, kama kusoma, kuandika na kuongea kwao kunavyoenda. Tunatumia picha nyingi, vionyesho. Kama hawawezi kuona picha, wanajua nini maana yao katika lugha yao, na kisha wanakihusishiana na maneno ya Kiingereza.
Asubuhi wanaenda na watoto wengine wa ACL, lakini mchana wanarudi na kujiunga kwenye hesabu ambazo mara nyingi wanazimudu, na kisha tunafanya maarifa ama sayansi. Wote wana fursa sawa.
Kazi yangu ni afisa ustawi wa jamii kiunganishi, inawapatia wanafunzi na wazazi ujasiri wa kuwasiliana nami, kufahamu nini kinaendelea shuleni kuhusiana na elimu ya watoto.
The main language spoken at home is that Dari?
Unaongea Kifarsi ama Kidari nyumbani? Kwa asili sisi ni Waafghan na lugha yetu ni Kidari. Hata hivyo, kwa kuwa watoto wetu wamekulia Iraq, wanaongea Kifarsi.
Farsi and Dari, okay.
This.
This.
What about this?
When.
And this?
Comes.
Alisema, ninaipenda Australia kwa sababu ni salama. Hakuna vita.
Australia ni tofauti na Burma na ni salama sana hapa.
Walisema walimu wao walikuwa wanawapiga, walikuwa wanatupiga na fimbo, lakini walimu hapa ni waungwana. Kwa hiyo wanaendelea kuzoea maisha ya hapa.
Ni vizuri sana kuona wanavyoendelea kujenga uwezo wa kujiamini na lugha yao ili waweze kutengeneza marafiki na kuwa sehemu ya shule.
Ninapenda kila kitu sasa. Nina marafiki wengi kuliko zamani. Sio watoto wote ambao hupata fursa hii kama mimi.
Walimu ni wazuri sana kwangu na ni wakarimu sana. Nimejifunza Kiingereza zaidi na nimepata marafiki wengi.
Inawapatia wanafunzi uwezo wa kujiamini, kujihusisha zaidi na kazi za shule.
I have 4 legs, two ears and one long tail. Mouse?
Walio wengi wana njaa ya kujifunza.
Nimejifunza Kiingereza vizuri.
Wako kama sponji, wanataka taarifa nyingi.
Kwa sababu wanajiamini sana, Kiingereza chao kinaboreka, wanaweza kuwaeleza marafiki zao, wanatengeneza marafiki wengi. Walisema wanajitaji ni maisha mapya hapa.
Nataka kuwa daktari.
Alisema kwa sababu ninapenda kusaidia watu.
Watoto wataanza shule Jumanne na kisha tuko sawasawa kwenda.
Goodbye.